Hello, karibuni tena katika part 3 katika scenario zetu za kununua shamba kwa mtu ambaye kwamba hana title deed. Leo tunazungumzia situation ya mtu ambaye kwamba shamba imeandikwa trustee. Hapa ndo kuna uwezo mkubwa. Ukiona title deed imeandikwa trustees ama in trust, kumbuka kwamba hiyo shamba huyo ambaye kwamba jina lake liko kwenye title deed si yeye peke yake. Mara nyingi inaonyesha kwamba hii ni shamba ambayo kwamba pengine imerithiwa kutoka kwa marehemu na kuna warithi wengi tu. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba yuko kwenye title deed, yeye anajiwakilisha yeye mwenyewe na anawakilisha wale wengine. Kwa hiyo muulize hawa watu ambao unawakilisha ni kina nani, wako wapi, wanapatikana vipi, naweza kukutana nao, nao pia wathibitishe kwamba wewe ndio trustee na pia wathibitishe kwamba wamekuidhinisha wewe uniuzie hiyo shamba. That is very important. La sivyo utapambana na mambo ya kuenda mahakamani, utapambana shamba kuwa blocked usiweze kupata transfer, na haya sitaki ya kupite ukiwa unaangalia video hizi za Kisiwa cha Sheria. Asante sana, endelea kutegea.